Twende pamoja katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Wabunge wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa uamuzi wake wa kufikiria kuirejesha Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara, huku akitofautiana mtazamo kuhusu kama mashabiki waruhusiwe kwenye michezo hiyo uwanjani ama la. Rahel Chizoza ametuma taarifa inayosomwa hapa na Nasib Mkomwa.
Wakati Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikitaraji kurejea hivi karibuni kufuatia kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kuwa anafikiria kuruhusu ligi kuendelea kuanzia juma lijalo kama hali ya maambukizi ya COVID-19 itaendelea kupungua nchini, wabunge wametofautiana kimtazamo kuhusu ushirikishwaji wa mashabiki katika michezo hiyo. Baadhi ya wabunge akiwamo mbunge wa Mwanakwerekwe Ali Salim Hamisi na mbunge wa Bukene Selemani Zedi wanaeleza mtazamo wao kuhusu ushiriki wa mashabiki viwanjani.
Watazamaji wasipoingia kabisa, maanake timu wenyeji kile chanzo cha mapato cha gate collection hakitapatikana. Kwa hiyo kuna baadhi ya timu najua zitakuwa katika hali mbaya ya kifedha.
Lengo ni hilo, kurejesha michezo. Basi timu zianze kwanza kucheza bila ya mashabiki, alafu iangaliwe maendeleo yake yatakuwaje baadaye, polepole mambo yataendelea kidogo kidogo.
Mbunge wa Kilolo Venance Mwamoto amezungumzia kuhusu upimwaji wa afya za wachezaji, huku mbunge wa Ngara Alex Gashaza akimpongeza Rais Magufuli kwa maamuzi ya kutaka kuirejesha ligi hiyo.
Huu ugonjwa unakuwa na vitu ambavyo vinakuashiria kwamba unavyo. Kwa hiyo ni kucheki tu, kwa kuchekiwa homa kama unavyofanya kwa vipimo vile ambavyo vipo na kuangalia dalili zingine. Kama wewe mwenyewe unajisikia vibaya, ni kuacha kucheza na kwenda kupima zaidi.
Ninachoweza kumpongeza ni kwamba tayari amezidi kuwapa matumaini na kuwatia moyo wa Tanzania. Ni kweli wengi walikuwa wamemisi ligi hii kwa sababu wapo walikuwa wanatarajia kwamba ubingwa unanukia. Wapo wengine walikuwa wanasema tunajikongoja ili kusudi tuweze kuona kama tunaweza tukatoka huko chini tusije tukashuka daraja. Kwa hiyo nimpongeze kwa uamuzi huo.
Aidha, jana Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imesema itaanza kurejesha mchezo wa mpira wa miguu huku michezo mingine ikiendelea kusubiri.
Asante Nasibu Mkomwa kwa taarifa hiyo iliyotumwa na Rachel Tizoza. Tuangalie viwanjani kimataifa. Mchezaji wa zamani wa Manchester United Rio Ferdinand ameiambia klabu hiyo inatakiwa isajili wachezaji watatu akiwepo Jadon Sancho wa Borussia Dortmund. Huyu hapa Master Tindwa akitujuza zaidi.
Gwiji wa zamani wa Manchester United Rio Ferdinand ameitaka timu hiyo kusajili nyota watatu kwenye dirisha lijalo la usajili. Rio amependekeza Manchester United isajili winga wa Borussia Dortmund Jadon Sancho, mlinzi wa kati wa Napoli Kalidou Koulibaly na kiungo wa Atletico Madrid Saul ili timu hiyo irejee kwenye ushindani wa taji la ligi kuu ya England. Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer yupo kwenye ujenzi wa kikosi kipya ambacho kwa sasa kinakosa ukamilifu kwenye baadhi ya maeneo ambayo kitimia itashindana na Manchester City na Liverpool kwenye mbio za ubingwa. United inatarajia kutumia fedha nyingi kwenye dirisha lijalo la usajili, lakini janga la corona lililoleta kuyumba kwa uchumi linaweza kufanya timu hiyo isiwekeze kwa kiasi kikubwa kwenye dirisha hilo. Ferdinand alitoa mataji 6 ya ligi kuu ya kandanda ya England pamoja na ligi ya mabingwa barani Ulaya. Amependekeza kama Sancho atasajiliwa apewe jezi maarufu kwenye klabu hiyo, jezi nambari 7.
Master Tindwa anatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani kwa siku ya leo, na hizo ndizo ambazo tulikuwa nazo.
Nakushukuru sana Fatma, asante kwa kazi nzuri. Vipi hivi leo ni funga ngapi?
Leo 25.
Wow, kwa sababu kama 5 hivi tumalize.
Panapo majaliwa. Unajua sisi tunategemea mwandamo wa mwezi. Tunaweza tukafunga 29, tunaweza tukafunga 30. Inategemea na Mwenyezi Mungu alichotupangia kwa mwaka huo husika. Mwezi ukiandama siku 29 basi tutafunga 29, ukiandama 30 tutafunga 30. Kwa hiyo Idi jaanza kufanya maandalizi Jumapili au Jumatatu. Ndio.
Basi mimi nikutakie kila la heri.
Inshallah.
Asante sana kwa wewe ambaye umechagua kuwa pamoja na sisi tangu tulipokuwa tumeanza, na kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kwa ajili ya kuleta hii habari kwako, tunakushukuru sana na kutakia usiku mwema.